Kwa hiyo ndio maana Yanga imeshuka lakini bado iko juu. Yanga ilimaliza ligi na performance ya asilimia 91 msimu uliopita, point 82 kati ya 90. Lakini hivi sasa point performance ni asilimia 80. Kwa hiyo wakijipima wao wenyewe wamedrop tena takriban asilimia 11. Yaweza ikawa nao wanaona huu sio mwenendo mzuri. Labda namna wanavyo dominate, wanavyocheza kwenye mechi, ingawa wanapata matokeo, baadhi ya mechi Yanga inabidi wafanye kazi ya ziada, zinakuwa mguu wa shingo mguu wa roho, na nyingine ni zile ambazo wamezoea wao wanashinda kirahisi. Kwa mfano mechi ya mwisho Yanga wameshinda 1-0 dhidi ya KMC. KMC mzunguko wa kwanza Yanga ikiwa na kina Andy Bobo Boyeli ilishinda 4-1. Huyo Andy Boyeli alifunga goli 2. Max pia alifunga katika mechi hiyo. Lakini ni KMC ambayo msimu uliopita Yanga ilivuna mabao 7 kwa KMC, 1-0, 6-1. Msimu huu 4-1, mzunguko wa pili 1-0, KMC ambayo iko mkiani. Kabla ya mchezo Yanga inaongoza ligi, KMC iko mkiani. Yanga performance around asilimia 80, KMC performance asilimia 15, kwa sababu walikuwa wameshacheza mechi 20, pointi zao hazifiki 10, walikuwa na pointi 9. Ndio timu inafunga mabao machache, ilikuwa na mabao 8 kwa mechi 20. Ndio timu inaruhusu mabao mengi, wao na Mbeya City mabao 31. Wanacheza na Yanga ambayo inafunga mabao mengi zaidi, walikuwa na mabao 46. Ndio Yanga ambayo inaruhusu mabao machache, mabao 5, ndio inaongoza ligi. Kwa hiyo ni timu ambazo zilikuwa kwenye nchi mbili tofauti. Kwenye makaratasi unaona ni kwamba pointi 3 za wazi, lakini shughuli ilikuwa nzito.